Muungano wa madaktari KMPDU katika bonde la Kerio umetangaza kusitisha huduma za afya hadi pale usalama na amani zitarejea katika maeneo hayo, huku wakiitaka serikali kuingilia kati. Aidha, viongozi wa kisiasa kutoka maeneo hayo yaliyo na utovu wa usalama wameelekezea waziri wa usalama wa ndani ama waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kutokana na hali hiyo ambayo wanasema. Taarifa hii imetayarishwa na mwanahabari wetu Fatime Suleiman.
Hali ya ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio inaendelea kuzua hali ya wasiwasi, na sasa madaktari katika eneo hilo wametishia kuondoka ikiwa hali ya usalama haitarejea. Kulingana na muungano huo, madaktari wamekuwa wakitishiwa maisha, visa vya utovu wa usalama vikiongezeka kila uchao katika bonde hilo.
I want to call upon all the people of Kerio Valley. If they still need services of health, then they have to provide security to our staff. Some are being threatened up to yesterday, being asked whether they are really health workers or they are DCI officers.
Wahudumu wa afya kwa sasa wanahofia usalama wao, huku wakihimizwa wahame makwao.
I want to make a statement that all our staff working in the 14 facilities in Kerio Valley to move out of Kerio Valley, close all the facilities, hand over the keys to the sub-county medical officer of health, and move to safer grounds.
Inajiri siku chache tu baada ya padri wa kanisa Katoliki kuuawa kwa kupigwa risasi katika mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet.
Nimepata uchungu sana mpaka father wa kanisa ambaye anaeneza mambo ya amani na anaeneza mambo ya Mungu kuuawa. Ni wakora, sio jamii.
Aidha, viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya West Pokot wameelezea hasira yao kwa serikali na wizara ya usalama. Viongozi hao pia walielezea wasiwasi wao kuhusu watoto wa shule katika maeneo hatari ya Sigor, wakisema mauaji ya hivi karibuni yameongeza hali ya taharuki na kuna haja ya vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka kurejesha utulivu katika eneo hilo.
Sasa security pamoja na wale watu washike kwanza, mtu wa Mungu kufanyiwa hivyo ni laana tusipofanya kitu.
Kwa sasa hali ya taharuki imetanda katika eneo hilo, huku wananchi wakiomba serikali kupitia wizara ya usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati suala hilo.
Na tunataka kuita Waziri Murkomen, tumekuambia kila wakati kwamba usipotoa wakora wenye wako ndani ya watu, hasara kama hii ndio inaweza inapatikana sasa. Utasikia sasa kwamba oh, serikali itafanya kila kitu, kila juhudi wale kupatikana. Wamekuwa wakifanya nini? So waziri, tumekuwa tukikwambia kitu chukua hatua.
Naam.